Babu istihbabi ja'li nawafil fil baiti sawa'an ratibatu wa ghayruha au sawa'an ratibati wa ghayriha wal amri bitahawuli linnafilati min mawdi'i al-faridati au al-fasli bainahuma bikalamin. Heading hii au kichwa cha habari hiki ni kirefu, chenyewe kinataka kuelezea vipengele vingi. Kwanza anasema babu istihbabi, mlango wa kupendelea. Kama inapendelewa katika sheria ni jambo zuri na ni jambo lenye thawabu nyingi, ni jambo linalompandisha mtu daraja katika uchamungu wake. Ndio maana istihbabi, si la lazima kwamba ikiwa hakulifanya atakuwa na fungu la dhambi, la hasha. Lakini akilipuuza kabisa atakuwa kajipunja yeye mwenyewe, utakuwa na sehemu ya thawabu anazipoteza bure tu, anaziacha zinapotea. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe katika ibada, tuna kama fikra ya kibiashara katika kutafuta thawabu, kwamba kila faida inaweza kuingia katika mfuko wako, basi hakikisha inaingia kwenye mfuko wako, yani ile ya thawabu. Na hasa kama muda unao, usiutumie kwa mambo mengine, utumie kwa ajili ya mambo haya, mpaka iwe ile jambo nyingine lina uzito mkubwa na umuhimu mkubwa, sawa, pale unaweza ukaacha. Lakini kama hakuna umuhimu mkubwa kwenye jambo jingine, basi weka umuhimu mkubwa kwenye kutafuta nini? Fadhila. Na hasa kwa wale watu ambao umri unakwenda kwenye utu uzima, ndio kabisa, kwa sababu anatakiwa zaidi yeye ajenge akhira kuliko nini? Kuliko dunia. Maana hizo nguvu zenyewe za kujenga dunia zimeshaanza kupotea, na maarifa yenyewe ya kujenga dunia yameshaanza kupotea, mbinu zile na nini. Unakuwa an old dog cannot be taught new technique of hunting. Wewe unakuwa mbwa mkongwe tena huwezi kufundishwa mbinu mpya ya kuwinda. Mbinu zako za kuwinda ni zile zile za zamani tu. Kwa hivyo sasa ujenge zaidi akhira yako. Hatusemi vijana wasifanye hivyo, lakini tunasema hasa zaidi, Tunaweka ule msisitizo. Kwa hivyo istibabi ja'li nawafil, kupendelea kuzifanya sala zile za nyongeza fil baiti, nyumbani. Iwe tena nyumbani unasali zile sala nyingine za nyongeza, za nafila, za ziada, witri yako unaisali nyumbani, hata baadia ya isha unaweza kuisali nyumbani. Na tumesema kwenye darasa zilizopita, hata kablia ya alfajiri ikiwa uko karibu na msikiti unaweza kuisali nyumbani, alafu ukaenda msikiti. Kwa hivyo zile nawafil za ziada kusali fil baiti, sawaan ni sawasawa, arratiba zimekuwa ni zile za kufuata ratiba za kablia na baadia, wa ghairiha, na nyinginezo. Sasa hizo ratiba inategemea umbali wa nyumba yako na msikiti ulipo, hasa ile ya kablia. Lakini ya baadia hata kama ni mbali kidogo, madhali bado muda upo, unaweza kuacha baadia kusali msikitini kwenda kusali nyumbani. Wa ghairiha, na sio kwa hizo. Wal amri bitahawuli, na kuamrishwa hizo kwa hizo, maana yake anakusudia nini? Hata witri kusali nyumbani, Kuna mtu mmoja ana nyumba yake haiko mbali na msikiti, akitaka kusali sala za usiku anatoka nyumbani kwake na kwenda kusali msikitini. Yeye ana ufunguo, anafungua anasali msikitini. Siku moja akaniuliza kwamba shekhe, kusali sala za usiku msikitini na kusali nyumbani lipi bora? Nikamwambia kusali nyumbani sala ya usiku ndio bora kuliko kusali msikitini. Labda katika mwezi wa Ramadhani mnakwenda kusali jamaa, lile swala jingine. Mimi bwana napenda kusali msikitini, sipendi kusali nyumbani kwangu. Nikamwambia kwa nini? Naona kule nyumbani kama sisali. Nikamwambia wewe nyumba yako unataka kuifanya kanisa au hekalu. Hao Wakristo wenyewe ndani ya nyumba zao wanafanya ibada, na hao wa dini nyingine ndani ya nyumba zao pia wanafanya nini? Ibada. Hizi ibada za sunna nyingine tuzifanye na ndani ya majumba, tunazipa baraka zile nyumba zetu. Sasa wewe unatoka nyumbani kwako tena mguu mosi mguu pili mpaka msikitini ukafungue, ufungue mpaka ufungue mlango mpaka watu wakute mwanga. Kwa hivyo sali nyumbani, Kwa hivyo siku nyingine za kusali. Wal amru bitahawuli, na kuamrisha kugeuka, kubadilisha eneo linafila katika sala ile ya nyongeza, min mawdhi alfaridha, kutoka pale ambapo ni pa fardhi. Kama hivi unaona tumeshasali magharibi, alafu ishatolewa salamu, mtu anataka kusali sunna, basi ni vizuri aondoke pale aliposali ile fardhi akasali mahala pengine. Na kama mko wengi mpishane tu, huyu aje huku na yule aje huku, kila mmoja atakuwa kaondoka pake kampisha mwenzake. Lakini nalo hili kama alijafahamishwa vizuri, kuna mtu hataki kuondoka pale aliposalia ile sala fardhi, na ukimwambia hebu sogea huko usali huko, mimi huko, hataki, anakuwa mbishi kweli kweli, anaona kama vile sijui unataka kumnyang'anya nini, Lakini ni uzuri kubadilisha eneo lile ulosalia fardhi kwenda ukasalia sunna eneo je Jingine pale pale, hata kama ni kwa kupishana tu baina mtu na mtu, nayo ataisema huko. Au alfasli bainahuma bikalamin, au kama inashindikana basi kutenganisha baina fardhi na ile sala ya nafila ya sunna kwa japo maneno. Ndio ile kuna watu wengine wanaokisha kutoa salamu nini, anaamkiana mtu salamu alaikum, vipi jambo bwana, habari za siku, alafu ndo anasimama anasali tena. Sawa, yale maneno yanatofautisha baina kule kutoka kwenye fardhi na kuja huku kwenye nini, kwenye sunna. Halina kosa lote ile wanalolifanya watu ni sawa. Kwa hivyo vile vile unaweza kutofautisha kwa maneno. Hii ndio heading Kichwa cha habari cha somo kimejitosheleza kabisa kutuelezea vipengele vingi sana. Sasa tunazianza hadithi zenyewe. An Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala sallu ayuha an-nasu fi buyutikum fa inna afdala salati salatu al-mar'i fi baytihi illa al-maktubata muttafaqun alayh. Kitu kizito sana hichi. Kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi. Huyu na Hassan bin Thabit walikuwa ndugu. Ye huyu bwana alikuwa bingwa mambo ya hesabu, amesaidia sana kwenye fani ya mirathi katika mambo ya hesabu. Na yule mwenzake Hassan bin Thabit alikuwa bingwa wa mashairi na amesaidia sana katika mashairi ya hamasa kwenye vita na mambo mengine. Kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu amesema, sallu ayuha nasu, salini enyi watu, fi buyutikum, majumbani mwenu. Tena ikumbukwe hapa anazungumza na wanaume, hazungumzi na wanawake, kwa sababu aghlabu wanawake wanasali majumbani. Kutakuwa hakuna haja tena ya kuambia salini enyi wanawake majumbani mwenu, labda iwe kama hawasali wahimizwe kusali, na hiyo itakuwa si swala majumbani mwao kuhimizwa kusali tu. Hapa wanaambiwa wanaume zaidi. Ya ayuha nasu, enyi watu, kasema sallu ya ayuha nasu, salini enyi watu, fi buyutikum, majumbani mwenu. Fa inna afdala salati, kwani ubora wa sala, salatul mar'i fi baitihi, ni mtu kusali nyumbani kwake. Sala ya mtu nyumbani kwake ndio sala bora, illa almaktubata, isipokuwa ile ya faradhi. Maktuba ni ile faradhi, ile ya faradhi si bora kusali nyumbani kwake, lakini zilizobakia zote ni bora kusali nyumbani kwake. Kwa hiyo na hiyo, kwa hivyo ni sunna kubwa kusali ndani ya majumba yetu, hasa zile sala za sunna. Tunazipa ulinzi nyumba, tunazipa baraka nyumba. Na Mtume hapa anahimiza hasa kwa kutoa amri. Amri hii ya nadbu bila shaka si ya faradhi, haizuii mtu kusali sunna msikitini, lakini anahamasisha zaidi, sallu, salini, ayuha nasu, enyi watu, fi buyutikum, majumbani mwenu. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kushika hadithi hizi kwa misimamo mikali, wakasema haifai kusali sunna msikitini, sunna zote zisaliwe majumbani. Lakini ziko hadithi huko mbele zitakuja kuwaonesha na lile kusali msikitini nalo limefanyika. Kwa hivyo amri hii si amri ya wajibu, ni amri ya nadb, ya istihbabi, ya kupendelea. Fa inna afdala salati, kwani ubora wa sala, salatul mar'i, ni sala ya mtu, fi baiti, katika nyumba yake, illa almaktubata, isipokuwa ile sala ya faradhi. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim hadithi hii. Kwa hivyo kwa upande wa Sunni haina mzozo wote. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura. Ile neno la mwanzo ndio ij'alu kama nilivyolisoma, maana kwangu limeandikika ij'alu hivyo hivyo sawa, lakini hapa limekuja limefifia, limekuwa faint sana. Haya, muttafaqun alayhi. Na kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi na babake, anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema. Na tumekwambieni huyu Abdullah bin Umar amekuwa karibu na Mtume sallam si kwa sababu ya baba yake, kwa sababu ya dada yake Hafsa ambaye alikuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawa analelewa na dada yake. Kwa hivyo Mtume sallam ni shemegi yake huyo. Kwa hivyo nguvu kubwa ni ya ushemegi kuliko nguvu ya nini, ya wa baba yake alikuwa khalifa wa pili. Hilo sio linalompa nguvu zaidi kuliko lile kwamba Mtume alikuwa shemegi yake. Lakini watu wengi kwa haraka haraka wanaona kwa sababu ni Abdullah bin Umar bin Khattab, basi wanamwangalia kwa upande wa baba yake. Nguvu yake kubwa ya ilmu haitokani na upande wa baba yake, inatokana na upande wa dada yake alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa shemegi anayeishi ndani ya nyumba dada yake, na Mtume salamu analala humo katika siku za zamu ya yule dada. Kwa hivyo pale ndo alipopata nini, Alipopata zaidi elimu. Ij'alu min salatikum, fanyeni katika kusali kwenu, fi buyutikum, ndani ya majumba yenu, wala tattakhidhuha qubura, wala msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Muttafaqun. Yani kwa kifupi, salini majumbani mwenu. Ziko baadhi ya sala zenu mzisali ndani ya majumba yenu, ili msije mkayafanya majumba yenu kuwa makaburi. Kwa sababu makaburi ni nini? Makaburi ni mahala ambapo hapatakiwi mtu kusali. Makaburini hapatakiwi mtu kusali. Kwa hivyo ukiacha kusali nyumbani kwako, maana kama nyumba yako umeifanya kaburi, huwa haitakiwi kusali. Kwa hivyo ziko baadhi ya sala zenu msali majumbani mwenu, ili kuiua ile fikra kwamba nyumba hii ni kaburi. Kwa hivyo nyumba isiyosaliwa ni sawa sawa na kaburi. Mwanamke hasali, na wewe ukirudi humo hata za sunna husali, watoto hawasali, basi ile nyumba ni kama nini? Kaburi. Tumefahamiana? Na hadithi hii kwa mafumu yake inaonyesha kuwa makaburini haifai kusali. Kwa mafumu, bali ziko hadithi nyingine zinazokataza kusali makaburini, lakini na hii nayo inatupa ufahamu wa kwamba makaburini haifai kufanyaje? Kusali. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qadha ahadukum salatahu fil masjidi falyaj'al li baytihi nasiban min salatihi fa inna Allaha ja'ilun fi baytihi min salatihi khaira. Rawahu Muslim. Hii hadithi inazidi kujenga hoja zile zile zilizotangulia na kusaidia tena maana ile ile ambayo tumeisema mwanzo. Kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, idha qadha ahadukum salatahu fil masjid, anapomaliza mmoja wenu kusali kwake msikitini, falyaj'al libaitihi nasiban, afanye kwa ajili ya nyumba yake fungu min salati, la sala yake, yani apeleke sehemu ya sala katika nyumba yake. Fa inna Allaha ja'ilun fi baitihi, kwani Mwenyezi Mungu atajalia katika nyumba yake hiyo, min salati, kutokana na sala yake hiyo, khaira, atajalia. Rawahu Muslim. Kwa hivyo kusali ndani ya nyumba ni kuipa baraka ile nyumba ile. Sehemu ya sala iende kule. Akishasali, akishamaliza sala yake msikitini, kakusudia nini sasa hapa msikitini? Akishamaliza sala ya faradhi, sasa sehemu iliyobaki ni ya sunna, akasali nyumbani kwake. Baadia unaweza kusali nyumbani, witri unaweza kusali nyumbani, na sala za usiku bila shaka yote unaweza ukasali nyumbani. Unaipa baraka ile nyumba, unaingiza kheri. Rawahu Muslimun. Kapokea nani? Ndio kuna mtu mmoja aliendewa kapo, bwana shehe, si nyumba yetu bwana ina vitisho, si ina majini na hivi na hivi, akasema maneno mengi. Akaambia na mimi nakuulizeni swali moja tu sasa, mnasali humu ndani ya nyumba? Wakaanza kutizamana na mke wake, hakuna mmoja anayesali, si faradhi wala sunna ndani ya hiyo ndio nyumba. Akasema basi kwanza anzeni na hili, alafu tuone hivyo vitisho kama vitaendelea. We bibi, sala zako za faradhi uzitimize humu ndani ya nyumba, na we bwana ukishakusali msikitini sala fardhi za sunna njoo usali nyumbani, alafu niambie kama vitisho vitakuwepo. Walipobadilisha mwenendo wakakaa kama miezi mitatu, akamwambia shekhe, vitisho vimeondoka. Basi na nyinyi muendelee kuviondoa vitisho kwa kusali humu ndani ya nyumba. Wakati mwingine nayo tunajitafutia sisi mashaka, wakati njia za kuondoa mashaka zipo. Wa an Amr ibn Ata anna Nafi' ibn Jubair arsalahu ila Saibi ibn ukhti Namir yas'aluhu an shay'in ra'ahu minhu Muawiyah fi salati faqala na'am sallaytu ma'ahu al-jum'ata fi al-maqsurati falamma sallama al-imamu qumtu fi maqami fasallaitu falamma dakhala arsala ilayya faqala la ta'ud lima fa'alta idha sallaita al-jum'ata fala tasilha bi salatin hatta tatakallama au takhruja fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amarna bidhalika alla nusila salatan bi salatin hatta natakallama au nakhruja. Rawahu Muslim. Hadithi ya kufunga mlango hii ina kipengele na cha mazingatio kutoka kwa Amr ibn Ata, an Amr ibn Ata an Nafi' bin Jubair, kutoka kwa Nafi' bin Jubair arsalahu, alimtuma ila Saibi, kwenda kwa Saibi ibni ukhti Namr, Tamr au Namir, kwenda kasema Kwa nuni Kwangu mimi kuna te, lakini anyway Namir sawa, ibni ukhti Namir. Yasaluhu an shay'in, anamuuliza kuhusu kitu, raahu minhu, kakiona kwake Muawiya fi salati, katika sala. Faqala, akasema naam, ndio. Sallaitu ma'ahu aljum'ata, nilisali pamoja naye Ijumaa, fil maqsurati. Maksura inawezekana ni eneo hilo, sababu hakulisema huko chini. Falamma sallama alimamu, alipotoa salamu imamu, qumtu, nikanyanyuka, fi maqami, katika kisimamo changu, fasallaitu, nikasali, yani zile rakaa mbili baada ya Ijumaa. Falamma dakhala, alipoingia, arsala ilayya, alituma ujumbe kwangu. Faqala, akasema la taud, usirejee tena kufanya hivyo, lima faalta, kwa kile ulichokifanya. Idha sallaita aljum'ata, utakaposali Ijumaa, fala tasilha, usiunganishe bisalati na sala nyingine, hata tatakallama, mpaka kwanza uzungumze, au takhruja, au utoke nje alafu uingie tena. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarana bidhalika, kwani Mtume sallam katuamrisha hilo, alla nusila salatan bi salati, tusiunge sala na sala, hata natakallama au nakhruja, mpaka tuzungumze au tutoke. Rawahu Muslimun. Kaipokea nani? Sasa hii kutoka hapa wengine wameitafsiri kuondoka pale ulipokuwa umesali ukaenda ukasali mahala pengine. Wengine wakachukulia utoke nje alafu urudi. Na sidhani kama itakuwa ni kutoka nje na kurudi, kuondoka pale uliposalia uende ukasimame usali mahala pengine. Kwa hivyo hadithi hii haijaongeza jambo jipya, imesisitiza iliyotangulia. Babu alhathi ala salati alwitri, mlango wa kuhimiza juu ya sala ya witri, wa bayani na kubainisha annahu sunnatu muakkadatun, kwamba ni sunna iliyosisitizwa, wa bayanu waktihi, na kubainisha wakati wake. Penye sunnatu muakkada piga mstari. Kuna baadhi ya madhehebu wanasema ni wajibu, si sunna muakkada, wajibu. Katika madhehebu ya Hanafi witri inakuwa ni wajibu, na katika madhehebu ya Ibadhi kwa kauli ya mwanzo witri ni wajibu. Lakini wao kule wajibu wameupunguza makali, si sawa na faradhi, sio fardhu. Wajibu inakuwa uko chini ya nini? Chini ya faradhi. Lakini hatupishani sana baina sunna muakkada na baina nini? Wajibu. Kwa hivyo ukiita, nakumbuka zamani wakitaka kusali witri watu wa madhehebu Ibadhi baada ya tarawehe wanasema alwitru alwajib au sio alwitru alwajib, watu wanasimama wanasali witri, inaitwa wajibu kule. Lakini pamoja na kuita wajibu hawakusema ni sawa sawa na faradhi. Kwa hivyo ndio yale yale ni sawa sawa na sunna muakkada. Sunna muakkada maana yake ni sunna iliyosisitizwa, iliyotiliwa mkazo, Kiswahili cha zamani iliyogogotezwa, kwamba hii ina uzito mkubwa sawa na sunna nyingine. Kwa hivyo bayana kubainisha na sunna muakkada, wa bayanu waktihi, na kubainisha wakati wake, wakati gani inasaliwa witri. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, an Ali radhiyallahu anhu qala alwitru laysa bihatmin ka salati almaktubati walakin sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha witrun yuhibbu alwitra fa'awtiru ya ahla alquran. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An Ali, kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu qala, amesema alwitru laysa bihatmin, witri sio fardhi au sio lazima. Hatm manake ni lazima. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ka salati almaktuba, kama ilivyo sala ya fardhi, si lazima kama ilivyo sala ya nini ya fardhi, kwamba ni lazima. Kwa hivyo kashaitofautisha, na kwa hivyo witri inaondoka kwenye ufaradhi, inabakia kwenye usunna au huo wajibu kwa mantiki ile ya kwamba umesisitizwa. Walakin sanna Rasulu sallam au sunna kwenu kasema sanna na huko ni walakin, nuni itakuwa na sekna, si ndio? Kwangu mimi nuni kaitia kisra. Sasa hapa kidogo pana maneno. Walakin sanna Rasulu sallam, lakini Mtume sallam kasunia, kaweka sunna. Qala, kasema inna Allaha witrun, hakika Mwenyezi Mungu ni witri, yani moja isiyogawika. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Yuhibbu alwitra, na anapenda witri, anapenda kitu kisichogawika kwa mbili. Faautiru, basi fanyeni witri ya ahla alqur'ani, enyi watu wa Qur'ani. Watu wa Qur'ani alikuwa sana anazungumza na watu ambao wamesoma sana, wamehifadhi sana, wanayo sana, lakini kila Muislamu naye ni katika ahlul Qur'ani. Kwa hivyo swali ni witri. Rawahu Abu Daud, kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa qala hadithun hasan, akasema hadithi ni kubwa. Inna Allaha witrun yuhibbul witr. Mwenyezi Mungu ni witri na anapenda nini? Sasa inasikitisha ukichunguza mwenendo wa Uislamu. Yaani kuna mtu anaweza kuwa anasali lakini mwaka mzima hajasali witri hata siku. Na kama si ile witri ya Ramadhani kusaliwa pale msikitini, ndio yeye hayumo kabisa katika ahlul witri. Na wengine ndio tarawih hawaitaki, wanakuwa wameshiba futari. Na witri tena ndio moja moja kwa moja. Sasa hili bwana linampunguzia mtu nafasi kubwa katika dini. So inna Allaha yuhibbul witr. Sasa wewe tena katika anayopenda Mungu humo ni tatizo. Hatusemi ni faradhi kwa kila usiku kusali witri, na wengine hawawezi hivyo, lakini basi unapita mwaka mzima mzunguko wa siku 365 na robo kama unavyosema kwa jiografia. Robo siku umesijajua, lakini wao wanasema 65 na robo. Haya, siku 365 zimepita. Wewe katika hizo hata kupata nafasi ya kusali witri siku moja tu hujapata. Kama si Ramadhani tena ndo, na kama si mtu wa tarawih tena ndo umo katika witri. Hili tatizo tumefahamiana eh? Kwa hivyo tuzingatie na tukumbushane katika haya. Hadithi hii ni njema. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat min kulli layli qad awtara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min awwali layli min awsatihi wa min akhirihi wantaha witruhu ila sahari muttafaqun alayhi. Bibi Aisha radhiallahu anha, mke wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mama yetu huyu, anatusimulia. Qalat, kasema, min kulli layli, katika usiku wote, qad autara Rasulullah, amewitirisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakusudia usiku wote, nyakati zote za usiku, ukiwa mwanzo, ikiwa kati, ikiwa mwisho, kawahi kufanya witri katika nyakati tofauti ndani ya usiku. Wakati mwingine mara tu baada ya lishai, wakati mwingine anapumzika hapo, anaamka katikati ya usiku, wakati mwingine anaamka kabla alfajiri kwa saa moja tu anasali witri. Mbele anafafanua min awali laili, katika mwanzo wa usiku, wa min awsatihi, na katika katikati yake usiku, wa min akhiri, na katika mwisho wa usiku. Yani mwisho wa usiku hapa kabla kuingia alfajiri, katikati ya usiku ndo pale usiku wa saa 6 7 kwenda hapo katikati. Na mwanzo ni hii kuanzia saa 3 saa 4 zote kafanya hizo. Na ndio maana unakuta katika mwezi wa Ramadhani kuna watu wanasali, wakishakusali tarawih tu wanasali witri pale pale, ile inakuwa min awali laili. Wengine wanakaa wanakuja kusali kuanzia saa 6 na dakika 1, ile min awsat. Na wengine wanakwenda hasa kumi la mwisho mpaka saa 9 kuja saa 10 ndio wanakuja kusali witri. Wakimaliza wanabia daku, wakimaliza daku wanakwenda miayo, adhana alfajiri wao. Ile ni akhiri. Sasa hata katika siku za kawaida unaweza kuichelewesha witri mpaka saa 10 ukaisali saa 10 za usiku. Na kama unayo desturi ya kulala mapema alafu ukaamka usiku kama huo wa saa 10 alafu ukasali sala zako tahajudi, ukasali na witri, ukasubiri alfajiri, unaweza kufanya. Tumefahamiana? Kwa hivyo zote hizo katufundisha Mtume sallam, witri ina wasaa huo baina usiku wa kwanza ni baada lishai tu, au usiku wa katikati kuanzia saa 6, au usiku wa mwisho kwenye saa 10. Yote inawezekana. Wantaha witruhu ila sahari, unaona, na imeishia witri yake mpaka wakati wa daku. As-sahari ni wakati wa daku, hata kama si siku za kufunga. Sahar manake ni ule usiku mkubwa, ndio kuanzia saa 9 saa 10. Illa ala lutin najainahum bisahar, tuliokoa katika wakati wa kwanga. Ule Kiswahili cha zamani unaitwa wakati wa kwanga, manake wale wanga wanapokwanga ndio wakati ule unakwanga. Kwa hivyo ule ni wakati wa nini? Wa kwanga. Mmekumbuka kazi zenu? Ninaona mnacheka. Wako watu wamekumbuka kazi zao hapa. Ule ni wakati wa nini? Wa kwanga. Ile sahar ni kwanga, inaitwa kwanga. Najainakum bisahar, tuliwaokoa kwa wakati wa, katika wakati wa kwanga. Ndio ile alfajiri kubwa kabisa ya mapema. Watu wengine ndio wanaanza kunadi sala muda ule, sala sala bal muslimina sala sala, acheni mashuka hayo, sala sala. Ina maneno kweli hiyo ya kunadi sala na nini. Almuhimu ndio hiyo wakati wa nini? Wakati wa sahar, alfajiri pevu au wakati wa kwanga.
Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepikiwa na Bukhari na nani? Kuna mtu mmoja akaniambia kwa uzoefu wake, ukiwa una tabia ya kusali sala ya witri au sala ya usiku kwenye saa 9, saa 10, hasa saa 10 unakuwa hurogeki. Akanambia sijui wewe Ahmad, amekuwa una desturi ya kwamba wewe saa 10 unasali kila usiku, saa 10 unasali japo rakaa moja ile witri ya utatu, au unasali tahajjud unazoweza na witri yako, basi unakuwa hurogeki. Mimi nafikiri ni sahihi kwa sababu nina uzoefu nayo, unakuwa hurogeki. Basi mkitaka kujikinga msivae herizi, fanyeni hilo tu. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Hii ndio herizi kubwa. Mnatafuta herizi gani tena? Kwenda ukavaa herizi kama pochi la mwanamke kiunoni linacheza cheza bure tu ya.